Nina vijana wengi ambao wanakuangalia sasa hivi ambao wanatafuta inspiration kama hizo na wangependa kutengeneza filamu. Labda ungewapa viwili vitatu ya kwamba ulivyopata idea mpaka kuweza kufikia hapa ulipo leo, kwamba kwanza nimeona mmelaunch Toronto, Canada, na leo mna launch huku Dar es Salaam. Labda ni kitu gani ambacho unaweza kuambia vijana ambao wapo kwenye hii industry?
Lazima kwanza tujiamini. Mara nyingi tunamwangalia mwenzetu kwenye nchi tofauti au tasnia tofauti na tunajaribu kuiga. Kuiga sio kujifunza. Kujifunza ni kujiamini kwanza, alafu kujitegemea, kwa sababu sisi kama wasanii kazi ipo humu ndani kwenye moyo na kichwa. Wewe ukiwa na idea lazima utekeleze lile idea. Huwezi ukasema mtu mwingine atafanya au naenda kumuiga mwenzangu au soko labda itakuja kunisaidia. Sasa hivi soko limebomoka, hatuna tena soko la filamu hapa Tanzania. Sasa hivi kila mtu anajiamini, anaenda na apply kwa ya grant, anakuja kutengeneza movie.
Unasema hatuna soko hapa Bongo, yani Bongo filamu.
Hatuna soko kwa sababu hatuna miundombinu ya soko. DVD tena haipo sasa hivi. Kwa Mtanzania akiteza filamu Tanzania hajui aende wapi kuuza. Hilo ndo tatizo. Na ninachomaanisha nikisema hatuna soko. Lakini watazamaji wapo, lakini tunaenda kuuza wapi? Miundombinu tunayakosa. Kwa hiyo sasa kama independent Tanzanian filmmaker unaanzia wapi? Lazima ujiulize. Kwanza jiamini, angalia, tafuta hadithi ambayo inakuvutia, alafu ndo unaweza kutafuta njia sahihi.
Safi sana. Swali la kizushi, najua kama director inakuwa ni ngumu kupick favorite, lakini ni character gani ambao kwa kweli alikuvutia?
Kwangu mimi siku zote nasema kwenye filamu yangu kuna wahusika wakuu watatu. Kuna Denge, kuna Yasmin na kuna Zanzibar. Kwangu Zanzibar amenivutia zaidi.
Zanzibar ni moja ya character ambayo amekuvutia. Asante sana, nipo hapa na director Amil Shivji ambaye kwa kweli ameweza kufanya makuu kwenye industry yetu ya filamu na leo ni uzinduzi rasmi hapa Dar es Salaam. Asante sana Amil. Hongera sana.